Diamond alikuwa akitoa wimbo paka zote zinakaa pembeni, lakini siku hizi watoto wadogo hawamuogopi, anatoa na wao wanatoa na wanamkalisha chini on trending. Nimwatajia hapa, katoa Komasava, kina Ibra wametoa dharau. Ibra mtoto mdogo tu kamweka kando huko. Siku hizi mpaka kina Mario wanamweka chini on trending huko, Diamond wanampusha huko chini. Sasa kama imefikia hatua Diamond anawekwa chini mpaka na watoto wadogo, mziki wake umeisha. Kilichobaki kinamlinda Diamond ni nguvu ya uchumi aliyokuwa nayo na ule ukubwa ambao tayari ameshauta. Mimi nasema hivi, huwezi kubishana na nyakati, huwezi kubishana na muda. Muda wako unapofika ukingoni, hata ufanyeje, hata uwe na fedha kiasi gani, hata uwe na jitihada kiasi gani, muda wako unapokuwa umefika mwisho, huwezi kukimbizana na muda. Muda wa Diamond umefika mwisho, umeelewa? Muda wa Diamond umefika mwisho. Huu ni muda wa vijana, damu changa. Tulikuwa na kina Feruzi, tulikuwa na kina Fandesele, tulikuwa na kina Dully Sykes, tulikuwa na kina Lady Jaydee, wakina Ray C, wakina TID, wakina Kichifu, wako wapi? Muda wao umeshaisha. Sasa kila mfalme ana zama zake. Wa Komasava ni wimbo wa kawaida sana kwangu mimi. Wimbo wa Komasava ni wimbo wa kawaida sana. Huwezi ukakompea na wimbo kama Enjoy, huwezi ukakompea at least hata Shoe ilikuwa nzuri, lakini Komasava ni wimbo wa kawaida sana. Alichofanikiwa Diamond Platnumz ni kuwalipa wale ma TikToker challenger ambao wengine wako South Africa, wengine wako China, lakini pia kumlipa Chris Brown kwa ajili ya kufanya challenge ya kudansi wimbo wake, sababu Chris Brown siku hizi anafanya hivyo vitu. Unajua watu hawajui, msanii Marekani akishashuka, kwanza msanii wa Marekani akiwa kwenye piki yake huwezi kumpata kwa thamani yoyote. Yaani Diamond hawezi kumsogelea msanii wa Marekani akiwa kwenye piki yake. Ila hawa akina Chris Brown ambao tayari hawapo katika zile nafasi zao, sijasema Chris Brown ameshuka, lakini sio yule tulikuwa tunaimjua sisi. Sasa hivi kuna namna ambavyo yuko katika level ya kawaida ukikompea na wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi. Kwa hiyo Chris Brown sasa hivi anafanya challenge kwa dola mpaka 3,000, 2,000, which is hata mimi nikiamua nitengeneze wimbo nimlipe Chris Brown naweza nikamlipa hiyo dola 2,000, dola 3,000 mpaka dola 1,000 nikamlipa vizuri tu. Kwa hiyo Diamond anachokifanya ni kujaribu kuupigisha kelele wimbo wa Komasava uonekane ni wimbo mzuri, uonekane ni wimbo ambao umependwa sana. Kawalipa mpaka kina Pogba, kina Drogba, kina Adebayo, wale wanalipwa hela ndogo ndogo. Sasa hivi hawana kazi, hawana kitu cha kufanya. Drogba ana issue gani? Huyu Adebayo ana issue gani? Aende akamlipe Ronaldo. Akamlipe Ronaldo afanye challenge. Au tukiona challenge imefanywa na wacheza mpira hawa wa kisasa ambao wanalipwa pesa nyingi sana na wako kwenye piki yao, hapo tutanyosha mikono. Lakini hawa ambao mimi naweza nikaita ni mtumba used third class, wameshaisha, hawapo kwenye ulimwengu wa soka. Hata mimi nikiamua namlipa na nafanya naye kazi na akiamua na anafanya challenge yangu. Kwa hiyo hiki anachokifanya Diamond ni kujaribu kuupigisha kelele wimbo wa Komasava uonekane ni mkubwa wakati ni wimbo wa kawaida sana. Ndakwambia kwa nini ni wimbo wa kawaida sana. Ukiangalia wimbo kama wa Sensema umetrend katika nchi ya Katari, umetrend katika nchi ya Kuwait, umetrend katika nchi ya Germany, umetrend Australia, umetrend Austria, wimbo umetrend nchi kibao sana za Ulaya. Umeelewa? Sasa hii tunataka Diamond atuletee takwimu kama hizi, takwimu kama za Sing Again. Huwezi kutuambia wimbo ni mkubwa sana wakati unapitwa namba na Sing Again, unapitwa namba na Sensema. Bado kwangu mimi ni wimbo wa kawaida. Umeelewa? Wimbo kama wa Dharau umeikalisha Komasava on trending chini. Sisi sote ni mashuhuda. Wimbo wa Dharau wa kwake Ibra umekaa on trending zaidi ya mwezi. Wakati huo huo wimbo wa Komasava upo. Sasa unatuambiaje huu wimbo ni mzuri? Umeweza kuwekwa pembeni na wimbo kama wa Dharau wa Ibra. Halafu mtu anakuja anatupigiza kelele anatuambia Komasava ni wimbo mkali, ni wimbo mzuri. How? Tupeni numbers.
Wimbo unapokuwa bora na unapokuwa unafanya vizuri, namba ndo zinaongea, sio hizo challenge za kuwalipa watu. Sisi tumeshachoka, afu hakuna mziki. Wewe umeona na Davido, Burna Boy, umeona wanalipa wa Marekani wafanye challenge au ma TikTok wafanye challenge? Hawana habari. Hatusemi kwamba Diamond hatakiwi kufanya promo, anatakiwa kufanya promo, lakini unapofanya promo ya kuwalipa watu ndo usituambie eti wimbo umefanya vizuri. Hapana. Unaona Harmonize akiposti, anaposti wimbo wake umetrend katika nchi za Ulaya, Marekani, Asia, anaposti zile nchi zote na anaposti na namba. Nimwambia huo ndio ukubwa. Ukubwa wa msanii, posti namba za nchi ambazo zimeendelea kimuziki. Ukienda kuweka rekodi huko, tupostie kama alivyoweka rekodi ya Single Again Israeli, Germany, Katari, China, sijui Japani, sijui Korea, nchi ambazo ni ngumu kutoboa kimuziki. Harmonize amekwenda ameshika namba kubwa on trending. Tunavyozungumza mimi na wewe, Sensema imekwenda kushika namba kubwa katika nchi ambazo ni ngumu, nchi ambazo zina ubaguzi kama nchi ya Ujerumani, Qatar, Israeli, China, wapi na wapi wakasikiliza Bongo Flava. Lakini Sensema imetoboa huko. Sasa mwambieni huyo wa Komasava kama katoboa tuletee namba. Tumetoboa kwa watu kufanya challenge. Juzi nimeona ameshare eti huyu nani huyu? French Montana. Eti wa French Montana amekaa amesikiliza. Ile ni klabu ile. Ile ni klabu. Wenzetu klabu za Ulaya kupigwa wimbo unalipia. Ni mtu ambaye alikuwa ni team WCB alienda akarequest ule wimbo ukapigwa wakati French Montana yumo, akarekodi wakapostiana. Huo ni utoto, na ndio maana mziki wetu wa Bongo Flava hauendelei kwa sababu wasanii wetu wamejaa utoto. Baadhi ya wasanii wamejaa utoto. Sasa huu ujanja ujanja haukufikishi mbali.
Kwenye hiki kinachoendelea kuhusu Komasava, tumeona Diamond anasema kwamba hawa wa Nigeria hawatuwezi na safari hii atakula nao sahani moja. Unaona nafasi ya hiyo nguvu ya kwenda kufanya battle, kushindana na
Subutu. Tunatakiwa kuwa wazalendo, lakini sio kuwa wazalendo kwenye uongo. Yaani kuwa mimi siwezi kusimama kwenye uzalendo wa uongo, siwezi. Hivyo vitu mimi vimenishinda. Mimi ni mtu ambaye nimenyoka hivi, nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Diamond kushindana na wa Nigeria hatothubutu. Hatothubutu na hawezi hata kwa nukta.
kabisa.
Wenzio wanapiga sold out mapema, 1 week before, 2 week before, na kwenye arena hizo kubwa kubwa sold out mapema. Wameshaachana na kufikiria kufanya show kwenye arena. Wenzetu wanafikiria sold out, wanashindana kwenye sold out. Yeye Diamond anashindana kwenye trending na vijana wadogo wakina Mario, wakina Ibra, wakina nani, anashindana nao on trending. Diamond anapost trending za YouTube. Umemwona lini nani Burna Boy anaposti mambo ya eti niko namba 1 on trending? Ameshavuka hiyo level. Hiyo level wapo wa bwana mdogo Nigeria kule ndo wanapambana. Wao ndo kwao ni fahari kupost trending za YouTube. Lakini kwa level aliyokuwepo Diamond so wa kupost level za trending nani trending zake za YouTube. Ameshavuka huko. Kwa nini ang'ang'ania? Kushna barabara che. Habari yake imeisha. Diamond amekaa muda gani hajafanya show? Almost miaka 2. Hana show kubwa yoyote. Miaka hii. Hana show kubwa yoyote Diamond. Miaka 2 mtu hana show. Bado mnatupigiza kelele mtuambia ni msanii mkubwa. Msanii mkubwa unakaa miaka 2 hujafanya show. Ndani ya miaka 2 amefanya show moja tu hapo nani Canada. Na hiyo Canada alikula za uso. Kuna mtu ataniambia eti alifanya show Uganda na Rwanda. That is East Africa countries. Ni Tanzania tu. Tunataka international show kama hizi ambazo Rayvanny anakwenda kufanya. Harmonize alienda Austria akafanya almost kama mikoa mitano pale Austria, akatoka pale akaenda Sweden, akaenda Denmark akapiga show, akaenda Marekani akapiga show. Mwambieni Diamond atuletee show aliyofanya within miaka hii miwili, atupostie video. Mimi shingo yangu kateni, haki ya Mungu, ondokeni nayo shingo yangu halali yenu. Yaani hakuna mtu yote atakayewazuia akiposti video yoyote, au mtu yoyote anajihisi ni chawa wa WCB aposti video yoyote ya Diamond aliyofanya show hii miaka miwili, 2024 2023, aposti.
Shingo yako itakuwa halali.
Ondokeni nayo. Si watu wanasema mimi sina shingo, ndio sina, basi ondokeni na kichwa. Hana.
Sasa unatuambiaje msanii mkubwa amekaa miaka 2 hana show, anapiga tu show za humu mtaani, mara yuko Yanga Day, mara si yuko wananchi gani, mara si yuko, anapiga show za vumbi. Diamond unakupiga show za vumbi. Alafu unasema unashindana na Nigeria. Unashindana na Nigeria, wenzako wanapiga show za maana, wewe unapiga show za vumbi, unatuambia eti wa Nigeria watakoma, watakoma nini?
Hatari.
Unavyotuambia wa Nigeria watakoma, tuonyeshe unavyoenda kupiga kwenye hizo arena. Hama huku kwenye mambo ya trending, sijui boom play, sijui nini na namba kubwa, sijui nini. Hizo ni level ndogo sana za kina Marioo, wakina Kusa, wakina Jay Melody, ndo watambe hizo namba. We ushakuwa mkubwa, ushafanya kazi na watu wakubwa, toka huku, waachie watoto wadogo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.